Gharama ya mradi huu ni kubwa sana, ambao Mheshimiwa Rais anataka wananchi wa Geita wapatiwe maji katika maeneo yao ya karibu, na gharama hizi ni bilioni 124. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani aliwaahidi wa Tanzania kwamba anakwenda kumtua mama ndoo kichwani, na Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kutekeleza ahadi yake kwa vitendo. Sisi vijana wetu tunapita kwa zaidi ya mikoa 23, tumeshuhudia jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ametekeleza kwa vitendo ahadi yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Maji yanapatikana katika maeneo ya watu ya karibu. Leo tuko hapa katika manispaa ya Geita tukishuhudia zaidi ya bilioni 124 ikiwekwa kwenye mradi huu wa maji, lengo likiwa wananchi maji yawafikie katika maeneo ya karibu. Kama tulivyomsikia kwenye makala pale, Mheshimiwa Rais amesema ni lazima miradi ikamilike. Anatoa fedha kubwa kama tunavyoona hapa zaidi ya bilioni 124, na si hapa Geita peke yake. Tumepita huko tumeona miradi mikubwa mingine na zaidi ya bilioni 400. Ukiona ule mradi wa Ziwa Victoria ambao unakwenda kuhudumia mikoa zaidi ya mitatu, umeona zaidi ya bilioni 400 Mheshimiwa Rais ameipeleka kwenye huduma za maji. Lengo kubwa wananchi wapate maji safi na salama katika maeneo yao ya karibu, na kama tunavyofahamu maji ni uhai.
Na mara nyingi watu wamekuwa wakihangaika kwa ajili ya maji. Maji yanakuja, yanakatika, kuna yanamaliza hata wiki nzima hayajaja. Lakini kama Mungu atasaidia maji yakaruhusiwa, wanawake wanakuwa wamepumzika swala la maji la kuhangaika maji. Hawawazi tena. Watakuwa wametua ndoo zao kichwani, watafua, wataosha vyombo, yani watoto wataoga vizuri kwa kutumia maji yetu yanayotoka Ziwa Victoria. Tazama shuleni watoto walikuwa wanaenda na vile vidumu vya maji. Lakini kama maji yataruhusiwa, watoto watashusha tena madumu yao kwenye nini? Kwenye mikono. Ina maana litatumika bomba la shule kumwagilizia maua, kufanya usafi madarasani na mambo mengine.
Wajasiriamali sasa wanaenda kufanya kazi biashara zao vizuri, watakuwa wanaamka wanajua maji yamo ndani, wanaenda kutafuta biashara vijijini wakijua watoto hawatahangaika na maji.
Kwa hiyo mradi huu sasa hivi matenki haya matatu yameshajengwa ambayo yatahudumia vile vijiji 9, tukizingatia kilomita 12.5 kila upande kwa maana ya ulinzi wa bomba letu.
Sisi tunasema Geita tunamshukuru sana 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 mama yetu, tunamwombea afya njema, kutukumbuka sisi wanawake tena wajasiriamali ambao tumepambana kwa muda mrefu kwa kukosa maji.
Geta hili ambalo tumesema tenki liko pale mbele kama kilomita 4, hili nalo lishakamilika. Matenki yote yamekamilika zaidi ya 5% Lakini kuna tenki zetu za zamani hapa, tuna Kakoma na tuna Kagera. Kwa hiyo maji yataenda kuunganisha matenki.